Mheshimiwa Spika, jambo lingine ambalo liliongelewa ni suala la upungufu wa dola na matumizi ya dola. Mheshimiwa Spika, kwenye hili la upungufu wa dola tumesema ndani ya serikali tumepitisha mkakati wa kuongeza upatikanaji wa dola, mkakati wa serikali ambao ndani yake sekta zote ambazo zinaweza kutuletea mapato zimejumuisha katika mwaka wa fedha huu tunaoendelea nao. Hili ni jambo ambalo linatakiwa kuwa endelevu kwa sababu dola si sarafu ya nchi yetu. Dola tunaipata dola kutokana na vitu tunavyouza nje, tunaipata dola kutokana na msaada, na hasa hasa kwa nchi yeyote inayojali uendelevu tunatakiwa kuipata dola kutokana na mauzo yetu ya nje. Kwa hiyo huu ni mkakati tumeuweka, umepitishwa na Baraza la Mawaziri na unaanza kutekelezwa. Na baadhi ya mambo ambayo yamefanyika ni pamoja na uwekezaji kwenye sekta za uzalishaji. Huu ni mkakati wa muda mrefu ambao utatusaidia tunakokwenda tuweze kupata dola. Lakini hata hivyo tunakokwenda, mahitaji makubwa ambayo yalikuwa yanafanyika kufuatana na utekelezaji wa miradi mikubwa yatakuwa yanaenda yakipungua. Kwa mfano, bwawa la umeme tumeshamaliza. Maana yake importation ya vile vifaa ambavyo vilikuwa vinajenga bwawa havitahitajika tena. Tunahamia katika baadhi tu ya miradi ya kimkakati ambayo inatumia importation ya bidhaa. Hiyo na yenyewe itaenda kutusaidia kutupa ahueni huko tunakokwenda. Mheshimiwa Spika, kuhusu matumizi ya dola hapa nchini tumeweka pendekezo hilo la kurekebisha sheria. Na Mheshimiwa Spika, natambua jambo hili liliwahi kufanyika wakati wa mwaka 2007, nadhani Mama Zakia Meghji akiwa waziri wa fedha, na limefanyika juzi mwaka 2017 wakati Mheshimiwa Makamu wa Rais akiwa waziri wa fedha. Na jambo hili limekuwa likitolewa maelekezo haya, lakini limekuwa likipata upungufu katika utekelezaji wake. Nimeelekeza tunapoanza kutekeleza hili mwaka wa fedha huu unapoanza, tunatengeneza na kanuni zake, tutaweka na adhabu zake, kwa sababu sheria ipo inayosema shilingi ya Tanzania ndiyo fedha halali kwa malipo yeyote ndani ya nchi yetu. Na Mheshimiwa Spika, hili ni jambo ambalo pia linatakiwa lilete heshima kwa nchi yetu. Tuache kuifuatilia dola inavyoenenda. Tunaposema tutumie dola, tutumie Tanzanian shilling, tutumie Tanzanian shilling, tutumie fedha yetu ya Kitanzania. Tunataka pia hata kunukuu bei zetu tuzinukuu kwa fedha ya Kitanzania. Hatujasema tutumie fedha ya Kitanzania lakini kwa kunukuu bei kwa kutumia dola. Haya ni mambo ambayo wenzetu wameyaweza, ni sisi tu tunayaendekeza. Ukienda nchi za wenzetu tunakotembea kule, hata ukutani hamna sehemu ambayo unaweza ukakutana hata bei tu imetajwa kwa fedha ya kigeni. Sio hata mbali, nenda Afrika Kusini hapa uone kama kuna eneo utalipia fedha ya kigeni. Nenda na maeneo mengine haukuti wanatumia fedha ya kigeni. Hata kunukuu bei, twendeni tutaje bei kwa fedha ya Kitanzania. Acheni dola itembee kivyake. Hii ya kusema sasa mbona dola iko kiasi hiki, dola sio fedha yetu, acheni itembee kivyake. Mbona tunaponukuu bei hatuulizi pula ya Botswana iko kiasi gani ili tuweze kujua bei ya bidhaa hiyo ni kiasi gani? Mbona hatuulizi randi ni kiasi gani? Mbona hatuulizi euro ni kiasi gani? Acheni itembee kivyake dola, twendeni bei tuziweke kwa fedha ya Kitanzania. We kama una shule ama una nyumba unatamani sana kupokea bei zake kwa dola, nenda kajenge Marekani, mbona liko wazi hili, utapokea kwa dola na hamna mtu atakulalamikia. Twendeni bei za Tanzania, ni sheria, sio waziri wa fedha anavyotaka, ni sheria. The legal tender ni fedha halali ya malipo ya ndani ya nchi, ni shilingi ya Kitanzania. Tutaweka kanuni na tutaweka na adhabu. Tumeiweka hivyo na tutaweka na kanuni na tutaweka na adhabu. Tutumieni fedha yetu. Tunatengeneza presha ya kuitaka dola kutafutwa, na inasababisha tushindwe kupata vitu vya muhimu kwa sababu ya vitu ambavyo tungeweza kuvifanya kwa fedha yetu ya Kitanzania. Mtu anayetafuta leseni ya usafirishaji wa ndani, tunamwambia kalete dola ya nini? Mwananchi wa kawaida akalete dola, akaitafute wapi dola hii? Hivyo hivyo na maeneo mengine.
Twendeni tuwape kazi wageni kuitafuta shilingi ya Kitanzania kuliko kuwapa Watanzania kazi ya kuitafuta dola ambayo sio fedha yao. Kwa Mheshimiwa Spika, hii hapa serikali tumesema tutatoa miongozo ili kuweza kuhakikisha jambo hili linatekelezeka. Na hili ni jambo ambalo ni la kisheria na sheria ya Benki Kuu ndivyo inavyotuelekeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo la cashless economy. Waheshimiwa wabunge wameongea sana kuhusu masuala ya cashless economy. Tunaendelea nalo. Ni jambo la msingi sana waheshimiwa wabunge. Na hili wenzetu wameshapiga hatua, wenzetu wamepiga hatua. Kuna ukienda hata sio mbali sana, hata majirani zetu tu hapo. Hata ukinunua muhindi anakuambia ulipe kwa utaratibu wa lipa namba. Wanafanya hivyo. Ukipanda bajaji wanakuambia ulipe kwa utaratibu wa lipa namba. Wanafanya hivyo. Lakini jambo hili waheshimiwa wabunge, tuendelee kuwaambia hata wananchi wetu. Sisi ndani ya serikali tutaongeza jitihada za kujenga mifumo. Kazi hii inafanyika pakubwa kuhakikisha kwamba ulipaji hauna matatizo kwa kutumia mifumo. Tukishamaliza ulipaji hauna tatizo, then tutaenda kwenye utaratibu wa enforcement. Lakini kwa sasa hivi tunatamani tutangulize kwanza elimu na kujenga mifumo ili tutakaposema nchi nzima tuhamie kwenye utaratibu huo, tuwe tumemaliza jambo la mifumo na tuwe tumemaliza swala la kuelimishana. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo tunaungana na hoja za wabunge na ni hoja za kisasa kabisa kabisa, hoja makini kabisa kabisa zinazostahili kuwafanya wapiga kura wenu wawachague tena. Mheshimiwa Spika, jambo lingine ambalo limeongelewa ni jambo la deni la taifa. Mheshimiwa Spika, moja, naomba niweke wazi mambo machache kwenye hili swala la deni la taifa. Tuliongea kuhusu deni lenyewe na nilielezea wakati wa kuhitimisha hoja. Mimi niweke wazi tu mambo machache. Mheshimiwa Spika, hili jambo la deni la taifa na wananchi walisikilize vizuri. Moja, hatutofautiani tu kuhusu namba, figa, kuhusu jumla ya deni, lakini tunatofautiana kuhusu jambo la kwanza, kuhusu kukopa kwenyewe. Hatujaelewana vizuri kuhusu hili jambo la kukopa. Wengine wanadhani tunakopa kwa sababu nchi yetu ni maskini. Wengine wanadhani tunakopa kwa ajili ya matumizi ya kawaida. Wengine wanadhani ni Tanzania tu inayokopa. Mheshimiwa Spika, moja, hatukopi kwa sababu sisi ni maskini. Tunakopa kwa sababu sisi ni matajiri. Mheshimiwa Spika, maskini huwa hakopi. Maskini hakopi kwa sababu hana cha kulipa, haaminiki. Maskini hawezi kuaminika kukopa. Mheshimiwa Spika, na hili jambo la umaskini ni subjective, ni jambo ambalo sio objective, ni jambo ambalo tunaenda ngazi kwa ngazi. Yule aliye tajiri zaidi duniani ndio mwenye deni kubwa zaidi duniani. Iko hivyo. Kwa hiyo sasa hivi ukipanga ukubwa wa madeni, anayeongoza ni yule mwenye uchumi mkubwa zaidi duniani, ndio mwenye deni kubwa zaidi duniani. Hivyo ndivyo ilivyo. Kwa yale manchi yote 10 yanayoongoza kwa uchumi duniani ndiyo yenye madeni makubwa duniani. Ukija hapa Afrika, ukipanga chumi kama tunavyopangana, kuanzia nchi yenye uchumi mkubwa zaidi hapa Afrika ndiyo yenye deni kubwa zaidi hapa Afrika. Nchi ya mwisho kwa uchumi hapa Afrika ndiyo yenye deni dogo zaidi, na zingine hazina hata deni. Ni kwa sababu gani? Ukopaji ni utekelezaji tu wa mradi, kwamba unachukua fedha kubwa kwa mara moja utekeleze mradi, halafu ulipe kutokana na kipato kile ambacho ungekitekeleza kwa mwezi mmoja moja. Mheshimiwa Mwenyekiti, hata asiye mtumishi wa serikali hawezi kukopa salary advance. Ukiajiriwa ndo unaweza ukachukua salary advance, halafu unaanza kurudisha kutokana na mshahara unaolipwa. Hii iko hivyo. Kwa maana hiyo, hili ambalo tunafanya, kuliko ujenge reli kutoka Dar es Salaam mpaka Kigoma kwa makusanyo ya mwezi mmoja mmoja, Mheshimiwa Mwenyekiti na Watanzania tuelewane, ukichukua malipo ya mwezi mmoja mmoja ndo ukaanza kulipia mradi mkubwa kama wa reli, maana yake utamuweka yule anayejenga yule mkandarasi kwa miaka 50 au 60. Unachukua fedha ya miaka 20 unaiweka, unalipia ule mradi uanze kukurudishia malipo yake, halafu wewe kwenye makusanyo yale uanze kulipia kile ulichokikopa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, hata mimi tu hapa deni langu ni dogo kuliko deni la bilionea Msukuma. Msukuma lazima ana deni kubwa. Wewe bilionea lazima atakuwa na deni kubwa kuliko mimi. Hata hapa hivyo hivyo. Mbunge wa kawaida kawaida hivi ambaye hana mabiashara makubwa, deni lake halilingani na mbunge mwenye mabiashara makubwa. Hivyo ndivyo ilivyo.